Ya, nilikuwa nataka kuja hapo kwamba inalalamikiwa sana mfumo wetu wa elimu pengine hauandai watu kuweza kufanya kazi, kwa mfano kama ulivyokuwa unazungumzia kazi.
Oh.
Tunafanyaje ushirikiano wenu nyinyi na wizara nyingine husika katika kuhakikisha kwamba hawa wasomi wanaozalishwa wanaweza kukidhi kwa maana ya kuwa na matokeo?
Wanakuwa na matokeo.
Ndio, na ndio maana tumeliona hili. Mimi naomba nakwambia hivi, yani safari hii hapo wataniua bure.
Ndio.
Sawa, na bora wanichukie, ndio kweli. Tunaenda kwenye kufanya kikao sasa cha Utatu Mtakatifu.
Okay.
Utatu Mtakatifu maana yake nini? Ni serikali, waajiri pamoja na wafanyakazi.
Sawa. Okay.
Vyama vya wafanyakazi vina asili kubwa sana nchi hii. Vimekuwa vikilalamika vikisema maslahi ya wafanyakazi hayafuatwi, hawafanyiwi kazi.
Ndio.
Lakini pia waajiri hawa vyama vya wafanyakazi na waajiri, waajiriwa wenyewe wale ambao ni waajiriwa wana siri nyingi ambazo pengine zilikuwa hazifiki.
Okay.
Tunataka tuzijue ni zipi. Hawa waajiri tunataka tuwajue wao, kwa nini wanapenda kuagiza watu vitu kutoka nje? Kwa nini wanapenda kuajiri watu wa nje? Tumepungukiwa nini sisi? Kwa upande wa serikali ndio wizara zote zinazohusika na masuala ya ajira ziwepo.
Okay.
Elimu nao pia awepo, waziri wa elimu atuambie ndio waajiri
Profesa mwenyewe.
Kwa nini?
wakisema kwamba nyinyi bana mnatuletea watu lakini hapa hiki kipengele huwa hamfanyi vizuri, labda practice.
Sawa.
Watuambie kama ni practice sasa ianze kufanyika practical, kuwe kuna internship, kuwe kuna ile inaitwa apprenticeship na internship kwa maana ya mafunzo, kazi mafunzoni, lakini pia kupeana ujuzi na mafunzo ya ziada ili tuone kwa soko la ajira linataka nini.
Apprenticeship. Okay.
Wakati mwingine vyuo vinaweza vikawa vinafundisha havijui soko la ajira linataka nini. Lazima hivi viendane.
Sawa sawa.
Lazima tukae hicho kikao cha Utatu Mtakatifu
Ambacho tunatarajia mwaka huu kina
Hatupiti, hatukatizi mwezi wa tatu mbali. Huu mwezi huu wa tatu
sawa.
Mheshimiwa, kuna kama kitu kingine hapa hapa kwenye ajira.
tuweze kuona ili tuambizane.
Sisi kwenye kujitafutia kazi. Sasa hivi dunia inaenda kidigitali, wote tunaenda kwenye ulimwengu wa digitali. Kuna vijana wengi sana ambao wanajiajiri kwenye mitandao, kutafuta kazi huko kwenye mitandao.
Ndio
Nyie kama wizara mnawatazamaje wale?
sisi tunawatizama positive sana, ndio maana Mheshimiwa Rais ameunda wizara maalum ya kuhusiana na masuala ya habari, habari na teknolojia ya habari, si ndio? Ameunda ni kwa sababu gani? Kwenye mitandao watu wanaweza kupata ajira kule. Kuna wengine wanafungua TV online, wanafanya nini. Hawa sisi hatuwaoni kama adui, tunaona kama watu wema ambao wana nia njema ya kuhabarisha, lakini pili kuweza kupata kipato na kuongeza uchumi wa nchi. Kinachoweza kuweka udhibiti pale ni kuhakikisha tu kwamba kwanza ni kulinda mlaji, sawa, na mzalishaji, lakini pili kulinda uchumi wa nchi.
Okay.
Kijana huyu anaweza akaingia kwenye media akajikuta amekuwa robbed kama hana elimu ya kutosha, akaibiwa kimtandao, au akatoa taarifa wakati mwingine zinazoweza kuleta athari kubwa kwa jamii, aidha maafa, au akajikuta ameingia kwenye ujinai bila kutambua. Kwa lazima awe na regulation, awe regulated kwa maana ya alelewe kwa kuangaliwa. Sasa kumlea hakumaanishi kuwa kama polisi sasa kila kitu unamvizia afanye, ni kumsaidia aweze kufikia ndoto yake.
Okay.
Na ndicho tunachokiangalia hapo kwenye social media, kazi kubwa ambazo zinafanyika, lakini pia ni kuitangaza nchi na dunia, kwa sababu dunia sasa leo iko kiganjani.
Okay. Okay.
Na ni zaidi pia ya kiganja, pengine iko kwenye fingertips. Sasa tunajaribu kuona jinsi gani ambavyo katika kila eneo, na kwa nini tumesema kila wizara ilete implication ya ajira. Tunataka tuone fursa za kilimo, wizara ya kilimo, fursa zilizopo za kilimo vijana wanaweza wakafanya ni zipi, cha ndani ya nchi na nje ya nchi.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.